Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
I hope so kwamba unaendelea kuenjoy na zote kali ambazo tunakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Public Media, na kama hii hapa tunavyokuambia ni mahakama ya burudani, basi ni mahakama ya burudani kweli kweli. Of course, tangu juzi tarehe 10 mwezi wa 10 tulipata kukusogezea habari kuhusiana na mtoto aliyempata mwanamuziki wa Bongo Flava Queen Darling pamoja na promoter, lakini pia mfanyabiashara, namzungumzia Isiaka, walioweza kujaliwa kupata mtoto wa kike anayejulikana kwa jina la Bakhresa. Sasa mtoto yule ameweza kuizua mengi kama ambavyo tunajua kwamba Queen Darling ni mke wa pili wa Isiaka. Sasa yamezuka mengi vipi kuhusiana na Sabra ambaye ni mke wa kwanza wa Isiaka? Yamekuja maneno mengi, lakini tulikusogezea pia maneno ya moyoni ama ujumbe wa moyoni aliyoweza kutoa mume wa Queen Darling mara baada ya kuzuka stori nyingi sana mitandaoni. Basi nipo na stori kutokea kwa dada mkubwa wa Tanzania, lakini anayeishi nchini Marekani ambaye ni mwanaharakati wa mambo ya siasa na vitu vingine kama hivyo, ambaye yupo kule SA lakini ni Mtanzania kutokea pale katika viwanja vya Upareni kule. Namzungumzia mwanadada Mange Kimambi. Najua unahamu kujua kwamba Mange Kimambi amezungumzia nini ama ametoa kauli gani kuhusiana na mtoto ambaye ameweza kumpata Isiaka pamoja na Darling na vitu vingine kama hivyo. Yote kwa yote utayapata kupitia katika mahakama ya burudani na sio pengine bali ni Public Media na mimi Queen of Social Media. Basi ujumbe ambao ameuandika Mange Kimambi baada ya mapicha picha kufuatia basi Darling kujifungua, Mange amefunguka Isiaka kisha kumkingia kifua Sabra ambaye basi ni mke mkubwa wa Isiaka. Mimi nitaenda tu kunukuu kila ambacho ameweza kukiandika Mange Kimambi bila kukuchosha. Ameandika hivi: nimekuonea huruma, nimekaonea huruma haka kadada, sitaki kujua anavyoumwa roho. Let me tell you something dada, mbona unaonekana mtafutaji? Kwa nini usichape lapa uachane na hizi karaha? Adui yako sio mke mdogo wala hawa wapambe wake. Adui yako ni mumeo. Yeye ndo aliyeleta balaa hili kwenye maisha yenu. Yeye ndo anayeruhusu uumizwe hivi. Amechagua upande anaopenda zaidi and he makes it very clear. Hafichi, huna haja ya kuendelea kujing'ang'aniza hapo. You are young and beautiful. Utapata mume mwingine my dear. Una mtoto utazaa kadhaa bashite, una mtoto na mtoto utazaa kadhaa, bashite ushindwe wewe, kadhaa bashite ushindwe wewe. Teknolojia zimejaa kibao, huwezi shindwa zaa. Nenda kwa mwanaume atakaye kuhangaikia mpaka nchi za nje na wewe uitwe mama. Huyo mumeo hatohangaika na wewe kuanzia dakika hii, maana kashapata mtoto na atapata wengine, hatotaka kuspendi pesa kwako kukusaidia uzae. Ukibaki na huyo jamaa hutokaa uzae hilo, na kuhakikishia. Kama kweli unataka kuwa mama, omba talaka tena zote tatu. Wanaume kibao, wanawake wawili, ila hatuwaoni mitandaoni kufanya mambo na kuleta karaa za wake zao. Mumeo ni mshenzi wa tabia, hana huruma na wewe, hana utu. Kuna mawili, either mumeo is too weak au hakupendi. Either way, don't bother to find out. Chapa lapa. Haki, mi sijui watu wanaishije na hizi karaa za ukewenza. Mi nisingeweza kuvumilia, labda kama mume wangu ni Bakhresa ndo ningevumilia. Inabidi maumivu unayoyapata ya mechi na pesa ulionayo unayonipa. Mume mwenyewe wa kawaida, ila karaa zake sio za dunia hii. Hapana, nisingeweza. Yaani nahangaika kwenye kuuza madera na vijora, alafu mwanaume ananiletea karaa za hivi na mke mdogo. Uwi, narudi kwetu nianze mmoja. Huyu dada sijui aishije jamani, kila akiamka ni mavideo ya mumewe na mke mdogo wakipetiana petiana mitandaoni. Sasa wameongeza na mtoto. Wi, Yao sitaki kujua. Huyu dada si ataanza kuuma mapresha au bado mdogo? Dada ondoka, trust me, Allah has a bigger plan for you. Utashangaa maisha ya furaha, mume na familia utakayoipata iwapo utapata ushujaa wa kumwacha huyu mwanaume anayekuabuse emotional every day. Ameandika hayo Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram akimtaka basi Sabra ambaye ni mke mkubwa wa Isiaka ambaye hajabahatika kupata mtoto tangia ameolewa, lakini Queen Darling ambaye ni mke wa pili hana hata mwaka ndani ya ndoa, tayari amekwisha kumpatia Isiaka mtoto. Kwa hivyo vitu kama hivyo basi vinaendelea kumuumiza. Pamoja na hayo bado mambo hayo yanaonyeshwa public kupitia yani mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hivyo ni maumivu anayozidi kuyapata mke mkubwa ambaye ni Sabra. Basi Mange Kimambi amemshauri kwamba aombe talaka tena sio chini ya 3 ili aende mbele na kuweza kupata mwanaume mwingine ambaye atamhangaikia hata katika mambo ya surgery. Siku hizi kuna mambo ya kupandikiza, kama hujafanikiwa kuzaa basi unaweza ukapandikiziwa na ukapata mtoto wako bila shida, kama ambavyo tumeona kwa aliyekuwa Miss Tanzania Happiness Magese sasa hivi ana mtoto wa miaka 2 na vitu vingine kama hivyo, ambaye amehangaika sana kupata mtoto lakini kutokana na pesa zake ameweza kufanikiwa kumpata. Kwa hivyo Mange Kimambi amemshauri Sabra aweze kutoka kumtafuta mwanaume ambaye ataweza kuhangaika naye na kumpatia yeye mtoto, lakini sio karaa ambazo mwanaume wake anamuonyesha kupitia mitandao ya kijamii, la sivyo ataendelea tu kuumizwa na vitu ambavyo vinaendelea kufanywa na Isiaka pamoja na mke mdogo ambaye ni Queen Darling, dada wa Diamond Platnumz. Hiyo ni Public Media, Queen of Social Media. Nilikuwa kwenye mic na nimekusogezea hiyo kwa kile ambacho ameweza kukisema mwanaharakati huyo Mange Kimambi. Nikusihi tuendelea ku stay tuned na Public Media, lakini pia hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video yako hapo kuna button nyekundu imeandikwa subscribe. Ukibonyeza mara moja itakuja kengele, and then hiyo kengele pia unatakiwa ibonyeze ili ku turn on your notification. Mimi nitie tu nukta na nikutakie tu siku njema iliyo kwako. Bye bye.